Kamati za kudumu za Bunge za Hesabu za Serikali PAC na Hesabu za Serikali za Mitaa LAAC zimekosoa utaratibu unaotumiwa na Baraza la Mawaziri kutolea maelezo ripoti ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG Profesa Mussa Assad. Msimamo huo wa kamati za bunge umetolewa leo mbele ya wanahabari bungeni mjini Dodoma, wakati huu ambapo mijadala kuhusu taarifa ya CAG ikiendelea ndani na nje ya bunge. Kutoka bungeni Dodoma, Allen Silvery anatuarifu zaidi.
Ni mwendelezo wa mawaziri kujibu hoja ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad, ambapo hii leo ilikuwa ni zamu ya Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Ni vizuri tu hata kupitia kwenu tukaendelea na hii habari ya kuutaarifu umma ni kitu gani tuliweka mezani na kinachoendelea kufanyiwa kazi na Bunge kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi hii.
Amekuja na hoja 24 mkaguzi, hoja 24 na zote amesema usimamizi sio fanisi.
Punde tu mara baada ya mawaziri hawa kujibu ripoti ya CAG, waziri wa mifugo na uvuvi Luhaga Mpina akamsimamisha kazi meneja wa kitengo cha bahari na maeneo tengefu Dr. Milali Machumu kwa kushindwa kusimamia kitengo chake.
Pamoja na kusimamisha kazi, pia tutamchunguza kwa sababu kuna mambo ambayo tunahitaji kuchunguza kwa kina na kujua nini kinachofanyika katika bodi hiyo, katika mamlaka hiyo. Lakini pili, ninavunja bodi ya wadhamini sasa mara moja, bodi hiyo ambayo ina wajumbe 8 na ikiwa inaongozwa na mwenyekiti wao Profesa John F. Machiwa.
Baadhi ya kamati za kudumu za bunge zikajitokeza mbele ya waandishi wa habari na kukosoa utaratibu unaotumika na mawaziri kujibu hoja za ripoti ya CAG.
Kama kuna nataka kuzungumzia hoja za CAG, hataweza kuleta kitu kipya ambacho hakikutokea kwenye taarifa ya CAG ambayo imefungwa tarehe 30 Juni 2017. Kama inafika hatua waziri au yoyote yule anakuja anasema lakini tumeshafanya hiki na hiki na hiki, hapo atakuwa hajibu ripoti ya CAG. Maana ripoti ya CAG lazima iwe kuanzia tarehe 30 kurudi nyuma.
Mawaziri ni wasimamizi wa sera. Wao kazi yao kusimamia nani atapata nini, lini na kwa namna gani, na sio maafisa masuhuli. Tunatarajia kauli hizi za kitaalamu zitolewe na maafisa masuhuli baada ya wabunge kuwahoji.
Mapema katika kikao hicho, mwenyekiti wa vikao vya mawaziri na waandishi wa habari Dr. Harrison Mwakyembe akatolea ufafanuzi kuhusu utaratibu uliotumika kwa mawaziri kujibu hoja ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG.
Hakuna sheria inayosema akisha wasilisha CAG aje kuongea na waandishi, na sisi haituzuii. Tukasema hapana, badala waziri moja moja kujibu, anayejibu Nipashe, anaongea sijui na gazeti gani, hongera. Tukasema hapana, hebu tujipange, tunawaheshimu hao vijana wanafanya kazi ngumu, hebu ngoja, wote tuna maswala, basi hebu tuelezee pale tumefanya nini na tumepokeaje taarifa. Na wote kama mnakumbuka, mawaziri wanakuja hapa wanampongeza sana CAG.
Aprili 11, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad aliwasilisha ripoti ya ukaguzi bungeni, ripoti iliyozua mjadala ndani ya bunge na nje ya bunge. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.